الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين نبينا Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Na husia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tulikuwa au tulianza pamoja katika kitabu cha Durusu Almuhimma liamati Lumma, Durusu Almuhimma liamati Alumma, na Allah subhanahu wa ta'ala akawa ametuwafikisha kukimaliza na kikao hiki au kuanzia katika kikao hiki na vitakavyofuatia tutakuwa na kitabu kingine. Durusul Muhimma kilikuwa ni kitabu cha Ibn Baz alayhi rahmatullah rahmatan wasi'a, na kitabu kilichokuwa mbele yetu kinaitwa Alqawaid Almuthla fi sifati llahi wa asmaihi lhusna, ni kitabu cha mwanafunzi wake na Sheikh Ibn Baz, kitabu cha mwanafunzi wake na Sheikh Ibn Baz ambaye ni Ibn Uthaymin alayhi rahmatullah, Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, ambaye ni katika wanachuoni ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwaruzuku ilmu na upana wa elimu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qawaidul Muthla ni moja katika vitabu vyake vingi ambavyo ameviandika. Maana ya qawaid ni jamu ya qaida. Alqawaid ni wingi wa nini? Wa qaida. Ikiwa ni moja inaitwa qaida, zikiwa ni nyingi inakuwa ni qawaid. Ni maana yake kanuni nyingi. Wingi inaanzia ngapi katika lugha ya Kiarabu? Tatu. Tayeb. Kwa hiyo alqawaidu almuthla, kanuni almuthla ay alamthal alafdal, zilizokuwa ni bora zaidi, fi sifati llahi, katika sifa za Allah, kanuni zilizokuwa ni bora, misingi na kanuni zilizokuwa ni bora katika nini? Fi sifati llahi, katika sifa za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala, wa asmaihi lhusna, Na majina yake Allah yaliyokuwa ni mazuri. Allah ana majina, Allah ana nini? Ana sifa. Sasa Ahlus Sunna, watu wa Sunna wal Jamaa, nini wanakiitakidi na kukiamini kuhusiana na majina ya Allah na sifa za Allah? Sasa hiki kitabu kinatufundisha kuhusiana na majina ya Allah na sifa zake. Majina ya Allah na nini? Na sifa zake. Kwa hiyo humu kuna kanuni zinazohusu majina na kuna kanuni zinazohusu sifa za Allah. Kwa hiyo tunasoma, japo Sheikh atakuja kueleza huko kwa nini aliamua kuelezea na kuzungumzia hii. Ni kwa sababu wapo baadhi ya watu au makundi yanayojinasibisha na Uislamu, baadhi yake yanaamini kuwa Allah ana majina lakini majina yasiyokuwa na sifa. Sawa, wakathibitisha kwa Allah kuwa na majina lakini hana sifa. Tuko pamoja? Na wengine wakamthibitishia Allah baadhi ya sifa tu, sijui sifa saba, alafu sifa zingine zote wakamkanushia kwamba Allah hasifiki na sifa hizo, hata kama zimethibiti katika Qur'an na Sunna, sio sifa. Wanaitafutia maana nyingine ya kuipa hiyo sifa, lakini isiwe ni maana ile ambayo sisi inafahamika katika Qur'an na Sunna. Wengine wakakanusha Allah hana majina wala hana sifa kabisa. Sasa inafanyaje? Walillahi alasmaul husna, Allah na nini? Majina yalikuwa ni mazuri. Sasa watu wakawa kila majina yanapopatikana majina wanaleta ta'wil, tahrif, wanaleta maana ya kubadilisha makusudio ya lile jina, wakibadilisha kwa maana nyingine. Naposema kwamba Allah na mkono, wanasema maana ya mkono hapa ni nguvu. Ni nini? Ni nguvu. Kwani kuna tatizo gani la kusema Allah na mkono? Hapana, utamfananisha na kiumbe. Kwa hiyo ili usimfananishe kiumbe, maana ya yadu hapa aliyokusudia ni kama Kiswahili unasema nitakuunga mkono, maana yake nitakutia nini? Nguvu. Kwa hiyo hapa maana ya mkono ni nini? Ni nguvu. Kwa hiyo wapo walioenda kwa namna hiyo, wapo walioenda kwa namna hiyo. Sasa sisi Ahlus Sunna wal Jamaa katika mlango wa majina na sifa, tauhidi imegawanyika sehemu ngapi? Tauhidi tatu: tauhidu rububiyya, tauhidul uluhiyya na tauhidul asma'i sifat. Tumesoma katika kitabu kilichopita, eh? Sasa hiyo tauhidu asma'i was sifati ndo sasa hapa akaitohoa akazungumzia tauhidul asma'i was sifati peke yake katika kitabu hiki, na tutakuja kuona faida za kufahamu hayo majina, sifa za Allah ni nini. Kwa hiyo sio ukaona kwamba sasa kanuni zilizokuwa ni bora katika sifa za Allah na majina yake. Sasa ukijua sifa na majina, hii inakusaidia wewe na kukufanyia wepesi katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukamoja, inakufanyia wewe wepesi wa kumfahamu Allah, na kadri unavyozidi kukifahamu kitu, ima ndani yake kutazalika moja mambo mawili. Kama sifa zake zitakuwa ni nzuri, ndiyo sababu ya kufanyaje, ya kukipenda na kukifuatilia zaidi.
Utakifuatilia na kukijua sifa zake kile kitu, kama ni sifa zake ni mbaya, ni sababu ya kukichukia na kuweka mbali. Tukamoja. Na hakuna kilichokuwepo lazima kitakuwa kina sifa. Hakuna kilichokuwepo isipokuwa kitakuwa kina nini? Kina sifa. Ili uweze kumwelezea mtu kitu chochote anachokusudia, lazima kiwe kina sifa. Sasa kama Allah tunazungumza kuamrishana kunako Allah, ukasema Allah hana sifa, bimaana hicho kisichokuwa na sifa kipo. Unapozungumzia mti utasema ni mrefu, mpana, una matawi, hizi ni sifa zake. Utakapozungumzia kalamu, lazima ili uelezee kalamu, baina ya kalamu, peni na penseli, lazima utataja zile sifa zake ili uweze kupambanukiwa kalamu, peni ni ipi na penseli ni ipi. Alaysa kadhalik? Kwa hiyo hakuna kilichokuwepo isipokuwa kina sifa. Tuko na vitu vinaweza vikafanana katika majina, lakini kinachokuja kuvipambanua ni sifa. Si ndio hivyo? Tunaelewana vizuri eh? Unaposema hii ni simu au jina simu, hili ni jina, lakini hii ni simu inaitwa smart, ndio hivyo? Alafu kuna zile simu nyingine inaitwa na mathalan zile simu ndogo, lakini jina am ni nini? Simu. Kwa ili uweze kuona hii ni simu gani na hii ni simu gani, inalazimu kuwepo sifa zinazopambanua baina ya simu na simu. Zote ni simu, lakini simu hii si kama simu ile. Kwa hiyo kuna haja ya kufahamu kanuni na misingi inayohusiana na majina ya Allah na nini na sifa za Allah. Wengi katika makundi yanayojinasibisha na Uislamu yamepotea katika mlango huu wa majina ya Allah na sifa za Allah. Kwa wewe kama Muislamu unatakikana kuwa makini sana katika mlango huu, kwa sababu kija kwamba sasa wewe unawasema Allah anasikia, unathibitisha kuwa Allah ana masikio, masikio yake yako, utapata tatizo, utasema Allah hasikii. Ukisema anasikia italazimika awe na masikio, ikiwa na masikio sasa ile taswira na sifa unajengea. Sasa kuna haja ya kusoma. Sasa mimi nitakaposema kwamba Allah kweli amesema wa huwa samiul basir, hii inapitaje? Toka moja, wengine wakasema samiun bila sam'i, basirun bila basar, mwenye kusikia pasina kuwa na masikio, mwenye kufanya kadha. Sasa wakathibitisha majina, wakakanusha sifa inayofungamana na majina. Kwa hiyo min huna, kutokamana na haja kubwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kutokamana muhimu wa majina kama alivyosema, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Na Allah subhanahu wa ta'ala ana majina, fad'uuhu biha, muombeni Allah kwa kupitia hayo majina. Kwa kuna umuhimu sana wa kuyafahamu majina. Utamuomba Allah, Allah amekuamrisha ukiwa unahitaji kumuomba, muombe kwa kutumia majina yake. Hayo majina ni yapi? Kuna haja ya kuyafahamu majina ya Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna lillahi 99 isman mi'atun illa wahida, hakika Allah ana majina 99, 100 kasoro moja. Japo kuna ufafanuzi katika hiyo hadithi, haimaanishi kwamba majina ya Allah ni 99 tu,